Watu wa Samburu, mbona?
Salamu alaikum watu wa Samburu, hamjambo? Basi Omar Mbwana Zonga ndio mimi. Sikuwa nimejitayarisha kuongea, lakini kwa sababu nimepata nafasi hii, naomba tu niwakumbushe watu wa Samburu na Kwale kwa ujumla. Watu wa Samburu na Kwale kwa ujumla, 2010 mimi nilikuwa mbunge wa Msambweni katika bunge la kitaifa, na tulipokuwa tumeleta mambo ya kubadilisha katiba, wengine wetu wa Kenya waliweza kuipinga katiba ile, wakasema haifai. Naomba niwakumbushe ndugu zanguni kuwa kama tulifuata maneno yale yao tukasema kwamba katiba kubadilisha haifai wakati ule, tusingekuwa na kaunti katika Kwale leo, tusingekuwa na gavana Kwale leo, tusingekuwa na asilimia 35 pesa ambazo zinashuka katika serikali kuu kuja hapa Kwale leo. BBI ikipita, ndugu zanguni, kutoka asilimia 35, 15 zinaenda mpaka asilimia 35. Hapa tutakuwa na pesa nyingi zaidi marudufu. Kama tulikuwa tumejenga shule 10 za msingi, tutajenga zaidi ya 30 zaidi. Kila tulichokifanya kimoja, tutajenga zaidi ya kimoja tena. Na mwisho nataka niwaambie ndugu zanguni kwamba labda nataka Mheshimiwa Chitembe ameshazungumza haya mambo ya kwamba ndugu zetu wengine kutoka hapa Pwani, Mheshimiwa Waziri Mkuu, eti wanataka, na nyinyi watu wa habari naomba mniquote vizuri. Mimi nimeshakuwa legislator, nimeshakuwa mjumbe katika bunge la kitaifa, na tulikuwa na kitu kinaitwa Coast Parliamentary Group, na tumekuwa na mambo mengi ya kujificha hapo ndani. Nataka niwaambie watu wa Kwale na watu wa Pwani, ndani ya sisi wabunge, baadhi wetu tuna ubinafsi mwingi mno, na kama hatuna ubinafsi, sisi ambao tunasema kwamba tunataka kuunda chama cha watu wa Pwani, ni sharti tuone kwamba tumekuwa na shirikisho, tumekuwa na vyama vingine. Kwa nini hatuviungi mkono vile tunataka kuunda chengine ambavyo hivi vingine bado vimekufa? Huu ni ubinafsi, hii ni jambo ambalo haliwezekani. Baba, nataka kuambia sisi tuko ODM. Wale wenzetu tunawaambia kama wanataka kuunda chama waje tushirikiane na ODM, tujiunge mkono, tuunge mkono ODM. Na sisi tutaenda huko, tunakuja mashinani. Kama wale wanajitayarisha kuja kupinga BBI, tunawajua ni akina nani. Sisi tuko katika vitongoji na kila mara tutakuwa huko na tunahakikisha baba, BBI itapita hapa Kwale. Mungu awabariki Watasamburu na Wakwale. Asanteni.
Karibu sana Mheshimiwa Zonga, asante sana.